Kuna vitu ambavyo sio vya kujifunza ambavyo ni vingi vinaweza vikafanya mwanamke ashindwe kuchagua njia sahihi.
Yeah, unajua huwezi kuchukua kila kitu eh? Na ndio maana mimi nahisi huwezi kuwa na mtu mmoja unayemwangalia kwa sababu kila mtu ana mapungufu. Kwa hiyo ukimwangalia yule unayemwangalia inabidi uangalie vipi vizuri, vibaya uachane navyo kwa sababu huwezi kufuata kila kitu. Kwa hiyo kweli ukiangalia watu ambao sio sahihi au vitu ambavyo sio sahihi unaweza kupotosha, na ndio maana ni vizuri kujua malengo yako na kuangalia anachokifanya mtu mwingine kina align vipi na wewe ili uweze kujikuza. Kwa sababu ukiiga kila kitu hauwezi kusogea, na watu wote sio perfect, wana mapungufu yao, ila kwa sababu wote ni binadamu tunajifunza kuangalia yale ambayo tunaweza kuyachukua na ambayo hatuwezi kuyachukua.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati uliharibikiwa? Ukajigundua mbona kama nimetoka kwenye njia.
Bwana we Yasini, mi sijui bwana, inabidi watu wa nje waniambie.
Yeah, it's true. No, labda ulijijua kuna wakati labda uliona mbona nimetoka sana nje ya mchezo hii. Yaani ukajihisi kwamba ninapotea hii.
Swali zuri, leo inabidi nitafakari. Kweli nakwambia sikumbuki.
Niambie. Hamna wakati uliona hauko Nyerere. Unachokihitaji, ndoto yako, future yako, ukaona hapa.
Sikumbuki. Mimi ni moja ya kitu ninachojua, mimi ni namshukuru Mungu ambacho amenizawadia ni focus. Yaani huwaga nikitaka jambo langu, yaani nitafanikiwa. Kwa hiyo mimi nakuwaga niko hivyo. Yaani ninachokitafuta hicho ndo ninachokiangalia kwa wakati huo. Na hiyo inanisaidia sana kuto kuangalia vitu vya pembeni. Kwa hiyo inawezekana labda kuna mahali nilipoa nikaangalia sehemu nyingine ila ndo sikumbuki.
Yeah. Ukumbuki. So hiyo labda ndo sababu ya wewe kuwa hapo ulipo. Kama ulianguka ukumbuki, una focus ama ni mtu wa namna gani kwenye fall na
Mimi nadhani ni msichana ambaye nilikuwa natamani yani I want more, natamani zaidi siku zote. Na ndio maana shule hata nilizosoma nilikuwa siridhiki. Kwa nini nasoma shule natembea umbali mrefu? Kwa nini nasoma shule huko wakati nikitenda shule nakutana na watu wanasubiri school bus? Yani mimi haya mambo siwezi kusahau kabisa. Nilikuwa natamani sana kusoma zile shule kwa sababu wanafuatwa na magari, wanabeba mabegi yale yanakuwa mazito, wana vitabu mengi. Kwa hiyo mimi ni siku zote nimekuwa ni msichana ambaye natamani zaidi kufanikiwa. Pia ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa nimejengewa uwezo na watu kuweza kujiamini. Ukijiamini Yasini, ni rahisi sana kufanikiwa katika chochote. Kwa sababu tumezungukwa na mazingira yanayokatisha tamaa, tumezungukwa na watu wanaotukatisha tamaa. Kwa sababu watu wao wenyewe pia wameishi katika hofu, hawajui vitu ambavyo wanaweza kufanya zaidi. Yaani anajua mimi huu ndo mpaka wangu. Kwa sababu huo ndo mpaka wake, lazima na wewe akuoneshe huu ndo mpaka wa maisha yako. Lakini haiko hivyo, kila mtu amepangiwa mambo yake na anavyoweza. Kwa hiyo ukiweza kujiamini, unaweza kupambana na hofu, unaweza kupambana na dhamira ambazo sio nzuri, ambazo watu wengine wanakuwa wanakuletea. Kujiamini ni kitu muhimu sana. Yaani hata kama uoni, we amini itakuwa. Yaani hata kama mambo yameharibika, na ndio maana wanasema hata imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo.
Yeah, kabisa.
Wewe uwe muamini wa Mungu, sio muamini wa Mungu, lakini imani inafanya kazi ili vitu kuweza kutokea. Kwa hiyo ukijiamini ni rahisi kuwa na imani ya mambo unayotaka kuyafanya. Lakini pia mimi ni muamini, yaani mimi namuamini sana Mungu. Yaani nampenda Mungu, yaani nampenda Mungu kinoma noma yani.
Unasali sana.
Yaani kinoma noma. Vitu vyote vikiondoka abaki tu Mungu ni sawa.
Okay.
Na hicho ndio kitu kilinifundisha kwamba kwa sababu kuna muda nilikuwa nafanya vitu vingi sana kwa akili, kwa network, watu nawafahamu, connection mbalimbali, lakini bado vitu vilikuwa haviwezi kuwa vikubwa. Mpaka siku ambayo niliamua kwamba na surrender. Yaani Mungu, mimi sasa hivi nafanya hivi afu wewe unafanya zaidi. Yaani wewe unakuwa on top ya kila kitu. Hapo ndo nilipoona utofauti. Lakini pia jitihada na kufanya kazi. Mimi ni mtu ambaye bado najifunza sasa hivi jinsi gani naweza kubalance kazi na kupumzika. So mimi na overwork na sio kitu kizuri, lakini mimi nafanya kazi.
Oh.
Yaani I spend time katika kufanya kazi zinazoleta matokeo. Na hicho ndo kitu kinatakiwa. Sio kufanya kazi tu, kufanya kazi zinazoleta matokeo. Focus on results. Unaweza ukawa unaamka asubuhi mpaka jioni unazunguka barabarani, umefanya zoezi la kutembea, ila umefanya nini? Unaweza ukaingia ofisini saa 2 mpaka saa 11 unaangalia YouTube peke yake. Je, umefanya nini ambayo itaunganisha ya leo, ya kesho na mwezi ujayo kuweza kuleta matokeo? Kwa kufanya kazi ni kwa bidii ni jambo ambalo hasa kwa mabinti inabidi tujifunze, kwa sababu kazi zina matokeo, na ili uweze kuona matokeo lazima uweke jitihada. Cha mwisho kabisa, mimi ni mtu ambaye ninasikiliza na kupokea sana mrejesho.
Sijui niseme nidhamu, sijui siweki kuweza nidhamu, lakini napokea zaidi kutoka kwa watu. Kwa maana nasikiliza. Mara nyingi tukiwa na idea zetu tunaziamini ndo zenyewe, lakini ili kuzitekeleza inabidi tujifunze kwa wengine. Kwa mimi ninatafuta hata mentors, na mkimuona mtu naweza nikamuuliza unafanyaje. Marafiki zangu mimi, my best friends, ni wamenisaidia sana kwenye kazi zangu. Watanisaidia kila kitu, sio kuandika, sio kunishauri, sio kufikiria, kwa sababu napenda sana kusikiliza. Na ukiwa unasikiliza kutoka kwa watu ndio unaweza kuboresha unachokifanya. Wengi tunapenda kuzungumza kuliko kusikiliza.
Sikiliza, yeah.
Wengi tunapenda kusifiwa kuliko kupewa mrejesho. Mimi napokea mrejesho kwamba hata ukiniambia hapa this is not nice, this is not good, naweza nikaboresha. Na hicho ndo msingi hata siku hizi kwenye mashirika, makampuni, tathmini, una huduma, una bidhaa, je, watumiaji wako wanasema nini? Unaelewa? Mimi nafanya kazi na wasichana wa Tanzania, wao wanasema kitu gani kinafanya kazi kwao, sio ambacho mimi naona kitafanya kazi kwa ajili yao. So, kuna hivyo.
Okay. Okay, ukiwa na hasira umechoka ama ukiwa na hasira unalia?
Kinoma noma yani.
Unalia.
Kinoma noma yani, faster.
Ukiwa ni mtu wa yeah.
Yani faster kabisa. Yani kulia sana, afu nishalia sana. Labda sasa hivi ndio naweza nikawa nacheka.
Mara mwisho lini?
Juzi tena nilipopokea hizi tuzo nililia.
Ah, ile kwa furaha. Okay.
Kulia kwa furaha, lakini kulia pia kwangu ni kama namna ya kutoa tension, uchungu na hasira.
Yeah.
Lakini pia kulia kwangu ni namna ya kusamehe kama siwezi kulizungumzia jambo. Kwa hiyo mimi kulia sio udhaifu, naona nakuwa naweza kujiexpress kama binadamu mwingine yoyote. Na tumelia sana kuweza kufika hapa tulipo. Yaani kuna changamoto nyingi sana, kuna vitu vinatokea.
Kabisa kabisa.
Wakati mwingine labda unaomba kitu, unatuma maombi, unakosa. Na kila siku watu wanapokea hapana. Mimi zamani hapana zilikuwa zinaniliza. Sasa hivi kidogo nimekomaa.
Hapana
Juzi tu nimepokea hapana mbili, zimepishana lisali moja.
eh, yeah.
Nikasema basi fresh, nikazifunika, nikasema kuna ndio nimepokea miezi iliyopita zinatosha.
Yeah.
Kwa hiyo ni namna tu ya kuonyesha hisia zako.
Okay.
Yeah.
Na ukiwa unajisikia vibaya, nini kinaweza kukuamsha upya na kukurudisha kwenye?
Mimi nasikiza sana nyimbo za kuabudu.
Oh.
Yani na nyimbo zangu wewe, ukiona tunazipiga unauliza kuna tatizo gani?
Eh. Eh.
Maana watu wanazijua, kuna jambo, kwa nini nyimbo inapigwa?
Yeah, kuna jambo naendelea. Yeah.
Napenda sana worship kwa sababu inanionyesha kwamba zaidi anachokipitia kuna namna ambavyo Mungu ananifariji, na kuna vitu ambavyo hata mwanadamu hawezi kukufariji, hata kutoe out, hata kununulie nini. Kwa hiyo nasikiza sana worship. Mimi pia naangalia sana movies. Mimi ni big fan wa Netflix. Naweza tu nikaanza kuangalia hapo, na pia nalala mno.
Okay. Sana. Yeah, okay. So unavyoona mabinti wetu ambao kwa sasa wamekuwa sana mitandaoni TikTok na sofa, watu wengine hawana kazi za kufanya, just posting the picture all about their naked.
Yeah.
Unaona ina afya kwa sababu sasa hivi technology wakati unakuwa wewe sasa hivi ni tofauti. Tunaona sasa hivi tuna generation Z. Inatokea Kenya, ina maana sasa hivi wale kila kitu wanakiona kiko mkononi, unaweza kukifanya. Unaona kuna afya tutawapata, kuna lili ya chazi.
Unajua mimi Gen Z nawakubali sana kwa sababu there's a power ambayo sisi hatukuwa nayo, hata wazazi wetu kabla ya sisi, ya kwamba Gen Z wanajiamini na wanaamini mambo yanawezekana.
Lakini hiyo tunazungumzia ni Kenya, lakini Tanzania hapa tunawaita watoto wa 2000 sisi tunawaita.
Nazungumzia kote. Tunaongelea wote. Mimi pia ninao ofisini. Yaani najaribu kuonesha generally.
Lakini sasa ukisema Gen Z, lakini tunazungumzia sana ni wa Kenya. Hawa ni watoto wa 2000 ndio wanaitwa.
Hawa ni Gen Z, ndio wao 2000 basi sawa.
Kitanzania hatu watoto wa 2000. Kikwetu kwetu.
Hawa bwana wana ujasiri na wanajiamini, jambo ambalo sisi hatukuwa nayo.
Yeah, sure.
Mimi napenda kwa sababu hawaishi maisha ya hofu, na hiyo inasaidia kwa sababu wengi wetu tungeweza kufanya zaidi au kufanya mambo mengi, ila tulikuwa tunaogopa wazazi, tunaogopa nini, yani tulikuwa tunaogopa hata kuthubutu vitu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Hilo ni jambo zuri sana kwa watu waliozaliwa 2000, wana ujasiri wa kuthubutu, na maana wataweza kuvumbua mambo mengi na kufanya mambo makubwa zaidi. Ambacho tu mimi naona kinaweza kuwasaidia hawa ni kwamba unajua ukiwa unajenga, unajenga juu ya msingi. Huwezi kuna msingi afu ukasema naanza msingi, naanza kujenga tena upya. Unajenga pale juu. So kitu cha kujifunza ambacho hata mimi nimekitumia ambacho Gen Z wanaweza kufanya ni kujifunza kutoka katika mabega ya waliopita.
Unaelewa? Tayari wana ujasiri, wana ubunifu, wana nini, wana teknolojia, lakini kuna mambo mazuri wanaweza kujifunza kutoka kwenye shoulders of giants. Unaelewa mambo yanaendaje? Unajua kuna mifumo na kuna basics ambazo ukishazifahamu, ukiongeza na ubunifu wako inafanya vizuri. Kwa hiyo hapo tu ndo changamoto sasa ya kutowaona generation zilizopita kama hawajui kitu, lakini wakaangalia generation zilizopita wana vitu gani, labda wana nidhamu, labda wana uvumilivu, kwa sababu pia Gen Z wanapenda matokeo ya haraka, uvumilivu, walovumilia wameona matokeo makubwa kiasi gani. Kwa hiyo wanaweza wakaanza kujifunza vitu ambavyo vimewafanya watu wa generation zilizopita kufanikiwa, wakaviongezea na walivyonavyo. Sio kwamba ni vibaya, na vile ambavyo ni vibaya, hofu, sijui mashaka, wakaachana navyo. Kwa hiyo hata matumizi ya teknolojia ni mazuri, unaelewa, na yanaweza kuleta matokeo makubwa, lakini kuna mabaya pia ambayo yanaweza kuleta matokeo mabaya. Ila kama wakiwa wanajifunza na watu waliopita, wanaweza vitu kama nidhamu, vitu kama kuwa na kujiwekea thamani, unaelewa. Hivyo vitu wakianza kujifunza wataweza kujua namna ya kutumia teknolojia vizuri. Lakini wakifanya tu kwa wao, na maana ndio maana kunakuwa na athari nyingi zaidi ya kuona yale mazuri ambayo tungeweza kuyapata kutoka kwao. Yeah.
Okay, mwisho mwisho tunamalizia. Unapenda music ama unasikiza Bongo Flava sasa?
Mimi nasikiza gospel bwana, Yasini, si nimekwambia mimi nimeokoka.
Ah, kwa hiyo Bongo Flava usikizi kabisa.
Nasikiliza kidogo kidogo, nasikiliza sana gospel lakini kidogo nasikiliza.
Kiasi. Bongo Flava. Okay, unapenda muziki gani?
Bongo Flava, si ndio Bongo Flava yenyewe?
Sasa labda wimbo wa msanii gani ambao unamsikiza sana? Ama ni msanii gani unamsikiza sana?
Yasini bwana. Si umesema Bongo Flava?
Lakini unapataga muda wa kusikiza muziki wa Bongo Flava?
Nimekwambia nasikiliza sio sana. Mimi nasikiliza nyimbo za dini, ila za Bongo Flava nasikiliza kidogo.
Lakini Bongo Flava nasikiliza kidogo. Kidogo.
Na watu ambao nawasikiliza wachache na ambao nawasikiliza, nasikiliza nyimbo nyingi. Au nataka nikutajie?
Lakini au wachache kama na wachache kama nani?
Namsikiliza Nandy, Nandy, na I appreciate her hustle kwa sababu amepambana sana, na appreciate watu wanaopambana katika njia tofauti tofauti, hata kama ukiwa daktari.
Oh, Nandy, wow. Yeah. Sure.
Kwa I really appreciate Nandy kwa sababu nimemuona kuanzia muda mrefu.
Yeah.
I appreciate Fina, namuona na binti mdogo hivi.
Yeah, wow.
Fina ni Gen Z?
Yeah.
Umeona?
Mtoto wa 2000.
I appreciate Fina kwa sababu naona yani anakuwa kwa udogo, yaani kuanzia akiwa mdogo na anavyoendelea kuendelea zaidi. Wa kiume wa kiume I appreciate wengi. I appreciate Diamond kwa sababu ukiacha mziki anaofanya ni ameonyesha mambo yanawezekana. Yaani ameonyesha mambo yanawezekana katika mziki, katika biashara, katika media. Yani kwa hiyo, yani na vitu vingi naweza kujifunza kutoka kwake na appreciate sana kazi anazozifanya. Wa mwisho ambayo na appreciate, kwani wako mbali hivi? Kwani hutaki nitaje wa gospel?
Wa gospel unao wengi, umeshatuambia. Sasa tunataka tupate upande wa pili. Wa gospel tunajua unao wengi.
Wa kiume mwingine I think I appreciate Mario.
Mario. Okay. Okay. Okay, sawa. Nyimbo zake.
Ulikuwa unataka nimtaje, ulikuwa unataka nimtaje nani?
Ah, no, nyimbo za Marioo zinaeleweka. Nyimbo za Marioo zinaeleweka.
Alikuwa anataka nimtaje sijui nani, Yasini, sijui.
Nani?
Ulikuwa unataka nimtaje msanii afu sijamtaja?
Hapana, wote umewataja. Yeah, ni wengi.
Sawa, au wanatosha. Labda ungetaka nikutajie wa gospel ndo wangekuwa wengi hapo.
Okay. Wa gospel. Mmoja labda si wa gospel yote.
Essence of Worship, Gwamaka, Rehema amesema ndio, Paul Clement, yani nitawataja wengi hapa, Boaz.
Oh, wow. Wa yeah, man. Yes, mfupe. Oh. Yeah. Ni yule wa kuimba mpaka unalia, mnalia. Wow.
Kabisa. Yani mpaka nina nyimbo nimekuambia watu wakisikia wanajua huyu. Kwa sababu ni nzuri, zinaponya moyo, lakini pia zinakuonyesha kuna kitu kikubwa zaidi ya wewe, ina maana kuna Mungu. Hata wewe anza kuzisikiliza, nitakupa playlist.
Sawa, nitashukuru.
Si ndio?
Nitashukuru. So la mwisho sasa labda tunajua mna project nyingi zinakuja na mara ya mwisho tulikutana somewhere mlikuwa mna project yenu, mlikuwa mna kama mnaandaa vitu vyenu ambavyo vinakuja. Labda unawaambia nini sasa wasichana lakini pia Watanzania kwa ujumla? Hivi mlivyovipata tunajua ni jitihada zenu na vinarudi kwao.
Yeah.
Ndio maana hatuja kuona umekuja na range na nini. Useme yani juzi tu leo ana range ana nini. Unajua wana Tanzania.
Umenikuta na kigari kidogo pale.
Unajua wabongo sasa huyu wa milioni 600.
Sio zangu.
Mbona amekuja na nani tena? Ulikuwa na
Ingekuwa zangu mie sisi ningechukua milioni 200 hapo nikaenda kununua sijui hata ni gari gani milioni 200.
Lakini wabongo hawakosi mambo lakini. Unaambia siku hizi ameanza kubadilika, ameanza.
Au rangi, inabadilika rangi kidogo.
Rangi ukiwa na ukiwa na uhakika, ukiwa na uhakika kuna vitu ambavyo yani mwili wenyewe unapokea hiyo hali.
Hali ya hewa ukibadilika badilisha nchi. Yasini bana wewe, niache.
Unawaambiaje sasa Watanzania vijana?
Mimi nachoweza kuambia vijana wa Kitanzania, mambo yanawezekana, na tuendelee kufosi. Yaani katika yale tunayoamini, ile hamasa waliokuwa nayo Gen Z kwa vijana wote hadi sisi millennial, tuendelee kufosi, lakini pia tuendelee kuwekeza jitihada katika mambo ambayo tunayoona ni ya muhimu. Yaani kama wewe unaamini una udaktari ni muhimu kwako, fanyia kazi. Lakini cha mwisho, vijana tuendelee kuwa wavumilivu na tuamini kwamba kuna mchakato. Sababu nyingi ya ndoto nyingi kukwama ni kwa sababu watu wanachoka na kukata tamaa kwa kuhitaji matokeo ya urahisi. Inaweza kuchukua miaka 10 kuona matokeo ya kazi yako. Inaweza kuchukua miaka 20 kuona matokeo ya kazi yako. Ndio maana wanasemaga sijui life starts at 40. Unaweza ukajikuta mpaka unafika 39 unaanza kuona matokeo 40 yani.
Ndio unaanza ya tunaanza sasa kwa
Kwa hiyo mchakato, na tukiacha kupenda matokeo ya haraka au vitu ambavyo vinatokea tu kwa shortcut, ndio tipo tutapoanza kuona hata jamii inakuwa bora. Sababu ya vitu vingi vinavyotokea sasa hivi ni kwa sababu tunataka matokeo ya haraka. Cha mwisho ni fursa. Fursa zipo Tanzania na nje ya Tanzania. Hebu tukiona hizi fursa tuziendee. Mashirika, unajua nchi zingine za karibu kama Kenya wako faster sana kwenye hizi fursa. Kama hii ikitokea tena mwakani nadhani inatoka call yake, wa apply wa Tanzania wengi. Hizi nyingine tuendelee kushare kazi zetu mitandaoni ili watu wengine waweze kutupendekeza kwenye tuzo kama hizi. Fursa zipo, tusikae zitufate, tuendelee kuzitafuta. Tunahitaji kupeperusha maisha yetu na bendera yetu pia. Sasa sio rahisi kama hatuko katika majukwaa ya kimataifa na majukwaa ya kitaifa pia. Hilo ni jambo la muhimu. Na kwa Watanzania tusiwakatishe tamaa vijana, tuwa support, tuwatie moyo hata kama uelewi. Mimi huwaga nasema mamangu sijui kama alioga anaelewa vitu tunavyovifanya. Yaani naona alikuwa anatoka toka na hangaika hangaika kaka, yaani leo kako hapa, kako hapa, kako hapa, lakini usiwazuie kwa sababu wewe uelewi.
Unahangaika unazunguka tu.
Inawezekana wewe maisha yako uliishia hapo, lakini generations za sasa hivi zinaweza kufika mbali zaidi. Tunaweza kuwasaidia zaidi kama tutawaongoza na kuwasupport. Kwa hiyo hicho ndio cha muhimu zaidi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana Yasini.
Tunashukuru sana kwa muda wako. Tunashukuru sana ndugu yangu.
Asante kwa support pia.
So hizi bila shaka zitaongezeka miaka inapoenda hii, lakini kwa kuainisha kwamba ilikuwa ni nani miaka 6 hivi ngapi?
Kabisa. Bwana Yasini.
Kwa sababu sisi zinaingia ni taasisi.
Yasini bwana. Yasini tayari wameshaelewa. Wameshaelewa.
Kabisa. Basi haina. Kikubwa zaidi wajue waendelee kuchangamkia fursa.
Na watufuatilie, watufuatilie hapo upoweka, utakuwa umeweka handles za High Initiative.
Yeah. Yeah, muhimu, wataenda kuona kuna, yeah, tumeona.
Wataweza kuona fursa tutakuwa tunawawekea ili waweze kupata fursa kubwa hata zaidi tulizozipata sisi.
Okay.
Yeah.
Okay. Cha mwisho kwa bila nani, umekuwa na timu ambayo nimekuwa nikiiona mara kwa mara. Yaani unajua pia mimi nahisi ukiwa na timu ambayo unafanya nayo kazi kwa muda mrefu mnakuwa mnajuana nini mnachokihitaji. Si hii imekuwa ikusaidia?
Nimekuwa na timu nyingi. Kuna ambao watu waliondoka mapema kabla matunda hayajaja.
Baada
Unajua maisha yalikuwa magumu.
wakakimbia.
Kama mashirika mengine tunaanzisha kampuni, tunaanzisha biashara, mambo yanakuwa magumu, watu wengine wanaondoka kwa sababu pia watu wanatafuta riziki. Sio kwa ubaya wakati mwingine, it's not personal, ni kwamba tu watu wana malengo na wanaona hiki kitu kitachukua muda mrefu kutoa matokeo. Lakini labda timu ambayo nimebaki nayo wengi ni wapya, nadhani ni wawili au watatu ndio wa muda mrefu, labda wa miaka kama mitatu, minne. Yes, mitatu minne bado wapo hapa. Lakini wengi ni wapya. Naamini pia sio kila mtu anatakiwa kuvumilia na kubaki katika safari ambayo upo. Kama amepangiwa na yeye ana kitu anakipata atabaki, lakini kama ana fursa zingine sidhani kama ni personal kuondoka au kubaki. Ya, labda kuna watu wengine wanaweza kuja kukusaidia zaidi.
Yeah. So mkikutana nao sasa hivi wanasemaje?
Au wanatupongeza kwa sababu tuko hapa pia kwa ajili ya mchango wao. Na wewe pia kuna kazi walizifanya.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah, yeah, kabisa.
Kwa hiyo ya tunapongezana na tunafurahia pamoja.
Okay.